Eneo linalotafuna uhai wa mwanadamu, yani eneo linalotafuna na kumeza, yani hilo eneo kuanzia leo ulitazame kama kaburi. Amen. Linalokula maisha ya mtu, ukienda ukajiunganisha, ni maeneo mawili. Eneo la kwanza ni mahusiano. Na mahusiano, yani unapojenga mahusiano ukae ukijua kwamba usipokuwa makini ndio unaelekea kaburini. Sema amina. Mbona itikia kwa hofu? Eh? Mahusiano, ukae ukijua hapa ninapoingia kwenye hii ndoa kuna mawili, kufa au kupona. Amen. Jiulize mara mbili mbili, sijui kama nitatoka salama huku, nitatoka nikiwa na akili zangu. Unaweza ukatoka huko akili huna.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Amen. Endelea.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayekula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Hakika mtakufa. Amen. Hapa ndipo sasa unapata kuona namna adui alivyoenda kuloga kwenye lango la mapenzi na mahusiano na alivyoenda kuloga kwenye lango la pesa. Hapa ndipo unaona ulogaji ulipoanza. Adui alipoenda kuloga kwenye lango la mahusiano, adui alivyoenda kuloga kwenye lango la fedha. Ndio unaona adui alivyoenda kuloga. Angalia namna alivyologa. Mtumishi endelee kusoma. Endelee kusoma.
Mstari wa 6.
Hapo kuna mambo mawili hapo. Mstari wa 6.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Mwanamke alipoona ule mti unafaa kwa chakula, kupendeza kwa macho,
wapendeza macho, nao ni mti kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala,
mti utamanio kwa maarifa, alitoa katika tunda lake akala,
na akampa na mumewe naye akala.
akampa na mume wake naye akafanyaje? Akala. Rudia mstari wa 5.
Kwa maana Mungu anajua
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo
siku utakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho,
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
nanyi mtakuwa kama Mungu. Andika kwamba hapa ndipo adui alipopanda tamaa ya mali kwa mwanadamu. Hapa ndipo shetani alipopanda tamaa ya mali kwa mwanadamu. Na mbaya zaidi, mwanadamu alipandikiziwa tamaa ya kumzidi Mungu. Hii ni hatari. Yaani mwanadamu heti anataka kumzidi Mungu, anataka kuwa na mali kuliko Mungu. Anasema mtakapokula tunda hili mtakuwa kama Mungu. Na anasema kwa kuwa ile tunda ilikuwa ni la maarifa na kutamanika, anasema yule mwanamke akala. Manake alitamani zile habari alizoambiwa na shetani ya kwamba siku mtakapokula tunda hili mtakuwa kama nani? Mungu. Amen. Hapa ndipo ilipopandikizwa roho ya tamaa za mali. Nanielewa? Kama unadili na roho ya tamaa ya mali, chanzo chake ilianza kupandwa katika bustani ya Eden. Ilipandwa kwa mwanadamu wa kwanza, akapanda roho ya tamaa ya mali ndani ya mwanadamu, na hapa ndipo aliloga akafanikiwa. Na mpaka leo kuna watu hawakuelewi katika maisha, wako tayari kuua hata mama zao kwa sababu wanatafuta mali. Sasa sehemu ya pili ambayo aliloga, mstari wa 6 wenyewe.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala.
Upendeza kwa macho. Swali la kujiuliza, kwa nini ili tunda alipokula huyu mwanamke haikutosha? Yaani hakutakiwa ya kwamba ili tunda ionekane amekula yeye peke yake. Kitu cha kwanza adui alimfundisha. Hapo hauoni kwamba alimfundisha, alimwambia hakikisha ili tunda anakula na nani? Na mume wako. Kivyovyote hapa adui alishughulika na mlango wa mahusiano, alishughulika na mlango wa ndoa. Kuna kitu ambacho adui alikipindua hapa. Amen. Kuna kitu ambacho adui alikipindua hapa, ni kwamba mwanaume alikuwa anasikilizwa, lakini hapa sasa ilitakiwa mwanamke asikilizwe na sio nani? Mwanaume. Ndio maana ukisoma pale chini, Mungu anamlaani Adam kwa sababu amemsikiliza mke wake, na mwanamke analaaniwa kwa sababu amemsikiliza nani?
Nyoka. Amen. Kwa umelaaniwa kwa sababu umesikiliza sauti yake. Amen. Sasa nataka uelewe kitu ambacho kilichofanyika hapa. Ikiwa Mungu alimwelekea mwanaume kuoa mwanamke, tena mwanamke mmoja. Sasa hapa ndipo palipoharibiwa. Adui hapa ndipo alipindua. Ni kwamba hapa ndipo adui alibadilisha mwanamke asisubiri tu kuolewa na mwanaume. Amen. Ila pia na yeye anaweza kuoa. Wewe unajua hiyo? Kwamba wanawake anaweza kaoa. Hiyo ilipinduliwa hapo. Umeelewa? Ukizubaa mwanaume unaweza kaolewa. Sio hapo? Sio, unanielewa vizuri? Ni kwamba adui alijua huyu mwanaume aliyewekewa uwezo wa kuoa amewekewa utajiri, unanielewa, na mali nyingi sana, ili aweze kumudu kuweze kumuoa nani? Mwanamke. Unanielewa? Kitu alichokifanya adui hapa, alishughulika na uwezo wa mwanaume kumiliki na kutawala ili aolewe. Na tena hapo sasa wanapitiliza, wanakuwa kama shoga, kwa sababu adui anadili na ule uwezo wao na ile mamlaka yao ya kumiliki. Kwa hiyo huyu mwanamke alipopewa agizo, peleka ili tunda, kumbuka kwamba maagizo ya kwanza Mungu alimpa mwanaume juu ya bustani ya Eden. Maagizo ya pili shetani anayatoa kwa mwanamke. Halo? Tunasikilizana vizuri? Mwanadamu anakuja duniani kwa sauti ya mwanamke. Si mnanielewa? Anaishi duniani kwa sauti ya nani? Sio kwa sauti ya nani? Ya Mungu. Na aliendelea kuishi duniani kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, kwa sauti hiyo. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa 32 mpaka 33, Biblia inasema hivi: azinie na mwanamke kahaba hana akili, anafanya kuangamiza nafsi yake. Nataka nikwambie, kujenga mahusiano na mwanamke ambaye ni kahaba, kitu cha kwanza kinachoangamizwa kwenye mwili wako, anasema inaangamizwa nafsi. Kitu cha pili anasema inaangamizwa akili. Naomba uelewe, vitu viwili vinakufa ndani yako. Sasa hii haihusiani na mwanamke kahaba tu, hii inahusiana na jinsi mwanaume alivyoumbwa. Kama atajaribu kujenga mahusiano na wanawake wengi, akae akijua ya kwamba hawa wanawake wana uwezo mkubwa wa kuchukua akili yake, nafsi na akili vikibebwa lazima ufe. Ndio maana wanaume wanakufa sana kwa haraka, wanawake wanaendelea kuishi. Au hujafanya hiyo research? Wanawake wengi ni wajane, kwa sababu wanaume hawakulizika kukaa na mwanamke mmoja. Alipokuwa anaongeza mwanaume wa pili, sikiza, Biblia inasema hivi, unapokutana na mwanamke unafanya tendo la kuunganisha mwili wako na yeye, kwa hiyo unampa maisha yake wewe, yule mtu. Wanaume tuna kazi ya kutoa maisha tulikoyapeleka. Tuna kazi. Ukiachana na mwanamke na akaolewa na mwanamke mwingine, usipokuwa makini, ana maisha yako. Kwa hiyo inabidi uwe na maombi ya kunyang'anya maisha yako. Sio hivi vitu viko wazi kabisa katika ulimwengu wa roho. Amen. Shetani ameweka mtego. Unaweza usinielewe. Sikiliza. Lipo andiko lingine linasema katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mwanzo 6 hapo sasa naomba kuchekeshe kidogo. Hii dunia ukiishi vibaya unakwenda na akili. Amen. Mwambie jirani yako uwe na akili. Rudisha mwili wako ulikopeleka. Ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi, wanawake wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwaliwa wake wote waliochagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye Naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa 120. Kilichopunguza miaka ya mwanadamu kuishi duniani ni kitu gani? Malizia. Nini? Mahusiano. Shetani? Mungu? Hapana. Kilichopunguza miaka ya mwanadamu kuishi duniani, Biblia inatuambia kwamba ni mahusiano. Ni wanaume waliamua kujenga mahusiano na wanawake wasiotaka kumjua Mungu, wenye miungu. Ile miungu ilitumia ile nafasi kuondoa miaka yao. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama mwanaume anadiriki kuwa na wanawake wengi asichokijua, yaani kwanza ukimfuatilia vizuri akili yake haiwezi kuwa sawa. Yaani hawezi kuwa mwanaume kama unavyofikiria. Yaani utamwona tu ana kasoro nyingi. Utazani unakaa na kijana mwenye miaka 22 hapo miaka 45, kwa sababu akili zinaondoka kila siku. Amen. Akili inazidi, atakuwa kama mtoto. Ndio maana anaweza kufanya vitu vya kitoto. Sikamu ukibahatika kufika mbinguni, ukibahatika, nasema ukibahatika, sema nitafika. Amen. Utafika eh? Sema nitafika. Ukifika mtafute Suleiman. Amen. Suleiman namjua. Mtafute Suleiman. Amen. Tafuta popote pale alipo, mwambie hivi, yeye bwana, kitu gani kilikufanya kutengana na Mungu aliyekubariki vitu vyote vile? Atakwambia wanawake buku. Sawa. Wanawake wakamfanya Suleiman akaacha ufalme wa Mungu na vitu vyote vizuri. Amen. Na masuria wangapi? Hao ufalme wa Mungu akausaliti, akageuza, akaanza kujenga madhabahu za nini? Za giza. Amen. Sasa nataka nikwambie, tunapoishi bila neno la Mungu tupo kwenye hatari sana. Unajua mwanadamu shetani amemsaulisha kwamba anaweza kuishi bila neno la Mungu. Lakini nataka nikwambie, tunapoishi bila neno la nani? La Mungu, tupo kwenye hatari iliyo kubwa sana ya maisha isiyokuwa ya kawaida. Amen. Sasa nikasema Mungu hajatuacha sisi tuangamie na mambo yanayotutesa hapa duniani. Mungu hajatuacha sisi tuangamie. Na hata adui akitaka kuliangusha kanisa ama akitaka kumwangusha mtu wa Mungu, anatumia milango hii miwili: mahusiano, pesa. Amen. Mahusiano, pesa. Kama umeokoka, unampenda Yesu, chunga sana hii milango miwili. Utaingia kwa amani, utatoka maiti usipokuwa makini. Ingia ukiwa na Yesu. Amen. Tafuteni kwanza ufalme na hayo mengine mtafanyaje? Usianze kutafuta mke alafu mtafute Yesu, utakwama. Usianze kutafuta pesa alafu mtafute nani? Ndio unaona Mungu anapokuchelewesha kuingia kwenye ndoa unalalamika tu, haujui kwamba ndio mwisho wako, tutakukosa hivyo. Unasema Mungu, mbona uniingize kwenye ndoa? Kwa nini unaniacha kiasi hiki? Sawa, ngoja tukuache uingie. Alafu utashangaa tu wanakuimbia tunana tena milele. Ulililia mwenyewe. Amen. Ukamlaumu na Mungu, kwa nini uniingize mapema? Ujui kama huko kuna kaburi mpendwa, hatoki mtu. Yaani huko ukiingia kuna uwezekano wa kufa, usichomoke. Nataka nikwambie. Amen. Kama unataka, unajua usijisahau. Hebu fanya research, angalia wenzako wanavyoishi. Amen. Angalia wenzako wanavyolia. Hivi leo yaani kuna watu wangeambiwa tu bwana Mungu anataka atoe msamaha kwa wale wote ambao walijisahau wakaoa bila kumshirikisha. Awape nafasi nyingine tena ya kuoa tena. Watakimbia wake zao na watarudia tena. Nataka nikwambie, kwa sababu wanajua kama unataka kuolewa, fanya research, kaa karibu na wanawake wenzako wanaoishi kwenye ndoa. Amen. Alafu nataka nikwambie moja ya kitu ambacho wanapitia, usijisahau kwamba wewe utapitia, wewe utapitia mara saba yake. Amen. Kuna wanawake leo wakitembea barabarani au ukikutana naye anakwambia wanawake, wanaume wote ni mbwa. Usimlaumu huyo mtu. Unamsikia mtu anakuambia wanaume wote ni mbwa, usimlaumu. Kakutana na mbwa kweli.
Umeelewa? Huyo kakutana na mbwa na kafanyiwa vitu ambavyo lazima aseme hivyo. Kwa hiyo usimlaumu. Amen. Lakini tunataka tuseme kuna tiba ili wasiendelee kusema wanaume wote ni mbwa. Amen. Haya mambo ni kwa sababu hatujui kwamba kabla mahusiano hayajaanza, kabla mlango wa fedha haujafunguka, yani kabla utafutaji wa fedha kwa mwanadamu haujaingia, adui alienda kukamata milango hii miwili. Amen. Alikamata mlango wa fedha, alafu alikamata mlango wa ndoa. Kabla hujazaliwa, mlango wa ndoa ulishakamatwa. Amen. Na adui yuko hapo kwenye mlango wa ndoa kitambo, anakusubiri tu uendelee kusoma soma chuo, yaani anakusubiri kwenye ndoa. Kishaingia hapo achomoki mtu. Na shetani anakusaidia kusomea maandiko matakatifu, anakuambia alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mateso yanaendelea na maumivu yanafanyaje? Yanaendelea mpaka ufe. Sasa tunataka tujifunze. Amen. Kabla tujaenda huko. Amen. Tuko tayari kujifunza? Jamani, hapa tunataka watu walijue neno la Mungu. Amen. Unajua, wiki iliyopita Ijumaa nilifundisha kitu kimoja. Moja ya kitu kilichowafanya wana wa Israeli, ili somo mtalipata kwa sababu ilikuwa ni nzuri sana waliokuwa siku ya Ijumaa, wasifike katika nchi ya Kanaani. Amen. Tuliona mambo mengi pale, lakini juzi nikafanya uchunguzi na watu hapa Ijumaa, nikaambia kwamba kulikuwa kuna maneno mawili yalitoka kwenye kinywa cha Mungu. Neno la kwanza, Mungu alisema nimewajilia wana wa Israeli. Amen. Neno la pili, Mungu alisema ninawapeleka Kanaani katika nchi iliyojaa asali na nini na maziwa. Kitu ambacho wana wa Israeli walichokishika sana kuliko vyote, walimshika Mungu, walishika asali na maziwa. Asali na maziwa. Huyo Mungu mwenyewe aliye hai wakamwacha pembeni na wakaacha kumfuata. Kwa hiyo wakapotea kwenye neno lile lile ambalo lilitoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Sasa moja ya kitu ambacho adui amekifanya sana ili kuhakikisha kwamba anawanasa watu, amefanikiwa kuwafanya watu wamfanye Mungu kuwa nyuma, alafu mafanikio kuwa mbele. Amen. Na hapo ndipo anapotunasa, kwa sababu hapa ndipo utapata makundi makubwa ya watu wanakuja kanisani, lakini si kumwabudu Mungu, ila kwa sababu kuna changamoto nyingi wamekutana nazo. Yaani kifupi nataka nikwambie, kama ni nyoka basi anakung'ata kwanza, alafu ndo unatafuta dawa. Ndio tatizo linapoanzia. Na Mungu anataka sisi tutafute dawa kabla hatujang'atwa na nyoka. Yaani Mungu anataka ile tiba sisi tuwe nayo mapema. Kuna madhara makubwa sana ya kutafuta tiba ikiwa baada ya kuonekana kwamba adui amekufanyia uharibifu ndani yako, kwa sababu uharibifu alioufanya wewe unaweza kuzani ni maumivu unayasikia, lakini yeye ameharibu akili, kitu ambacho kinatokea. Na sisi tunatibu maumivu, kumbe inabidi tutibu akili, sio maumivu. Amen. Na siku zote ukitibu maumivu, usipotibu akili, kinachokuja kutokea ni kwamba mtu yule lile lilompata lazima litampata tena. Amen. Hapo sasa tunapata makundi ya watu, na shetani ameweka wahubiri, anakuambia njoo kanisani utapokea gari, njoo utaona nyumba. Si utamwona Yesu. Unatazamishwa kitu, utazamishwa ufalme, unatazamishwa Kanaani, hautazamishwi Mungu aliyewajilia.
Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. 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 Nani mwanaume Ni